Become a better man, you need to eliminate your old self. Narudia kwa mara ya pili. Narudia kwa mara ya pili. To become a better man, you need to eliminate, not you must. You need. Need means that is an emergency. To become a better man, you need to eliminate your old self. Narudia kwa mara ya tatu kwa lugha ya Kizungu. To be a better man, you need to eliminate your old self. Ili kukuwa mwanaume mzuri, ili kukuwa mwanaume ambaye anafaa, ili kukuwa mwanaume ambaye anajisimamisha, ili kukuwa mwanaume ambaye anapewa heshima yake, lazima uwe tayari kuachana na ule mwanaume ambaye ulikuwa jana. You must let go of the man that you were yesterday. Na mara nyingi nawaambia ndani ya chemba, the biggest secret, siri kubwa katika maisha ya mwanaume ni kugundua ni vikwazo vigani ambavyo vinakufanya ili usiweze kusonga katika maisha. Siri kubwa katika maisha ya mwanaume ni kujua ni vitu vipi ambavyo vimekuwa ni vigezo kufanya ili usiweze kufika kiwango cha maisha ambacho unataka. Na sijui wanaume ndawaambia katika lugha gani. Mimi mwenyekiti nimekuwa hapa almost 2 years sasa. Every single day I am trying to elevate you. I am trying to educate you because life is better when a man knows himself better. Wanaume wenzangu, kitu sikukudanganye kwamba hiyo tabia uko nayo leo hauwezi acha. Najua naongelesha wanaume ambao wanapigana vita tofauti. Najua naongelesha wanaume ambao kuna vijitabia ambavyo wametamani waache lakini wanashindwa wataacha vipi. Najua kuna wanaume naongelesha ambao tabia zako mbaya zimetumika katika hali ya kukudharau, hali ya kutusiwa, hata si mke wako, si familia yako, mpaka watoto wako, kwa sababu you are struggling to let go of some certain addiction in life. But today I come with some news. Kama mwenyekiti wa chemba, for you to be a better man, you must be ready to let go of some certain things. Ndugu yangu, najua unalewa kila siku. Wacha niongeleshe walevi. Kama wewe ni mlevi, inua mkono. I know you're struggling with drinking. Najua unalewa mpaka unajikojolea. Najua unalewa mpaka huwezi tekeleza majukumu kama mume kwa mke wako. Unalewa hadi unakula school fees na unakula karo ya watoto wa shule. I know that unakunywa mpaka rent. Leo mimi siko hapa kukukashifu. I'll be the worst of men if I sit here and I insult you because of the weaknesses that you're trying to fight. Na ningependa kuongelesha wale kina avocado ambao wanasikiza na mzee wako kuna shida ya pombe. Trust me, if there's a way you can help your husband, tafadhali msaidie huyo mwanaume. Wacha nikwambie, ni wanaume wengi wananisikiza na wanasema wametamani sana kuacha tabia hizi, lakini wanajiuliza, "Ofweneke, I want to quit, but how do I start? Where do I start?"